Hii Kenya sio ya Raila Odinga, sio ya Kalonzo Musyoka, sio ya Uhuru Kenyatta, sio ya Mwangi wa Iria, sio ya William Ruto, sio ya Gachagua. Ni sisi wetu wa Kenya. Sisi wetu wa Kenya wote. I want to deal with you. Na vijana wenzangu hapa, na kama ni wanaume wakuja Githurai. Asante. Nataka nimkumbushe kitu kidogo hapa, na amefanya vizuri kuongea. Chakula ni vizuri, sahi unga tunanunua 219, 230 mpaka 250. Yes, is okay. Lakini hapa nataka nimkumbushe maneno ya huyu baba yake anatuambia hapa akiulizwa, na hii ni clip iko katika Citizen TV. Wakati aliulizwa na Gachuri na media kutoka Citizen, akaulizwa juu ya economy ya Republic of Kenya. Kuna kitu aliulizwa na akasema vizuri, economy kupanda sio ati ni juu ya Kenya, ni dunia mzima chakula imepanda, ni dunia mzima imejaa katika Kenya. I want to say this. Gachagua, our deputy president, usibabaishwe na maneno ya kutusiwa. Hata utusiwe namna gani, haitabadilika hata kidogo. Hata wakuita majina yote, hiyo yote tumezoea. Na usibabaishwe na hawa vijana hawa Azimio. I want to tell you, we defend you because you are Gachagua, ni wewe kiongozi wetu kutoka Mount Kenya.
Mere ũguo.
Gachagua, wewe ndio kiongozi wetu, na ukitaka tuende mpaka hiyo barabara hiyo siku tupatane na wao, sio kusema tubebeba watoto kwa mgongo.
Waambie hivyo.
Hatujabeba watoto kwa mgongo, tutapambana na wao. I want to tell you, Gachagua, our deputy president, hii ni ujinga inafanywa hapa. Nataka kukumbusha Raila Odinga kitu. 2017 alituambia hataki handshake, akakubali. Nowadays Raila Odinga akikwambia mpatane Githurai, ukitaka vizuri enda mpate Dagoretti liko wako. Akikwambia leo ati tunaenda tupatane na watu wa Githurai, uende Dagoretti utampata ako hapo. Because chochote ambayo huongea, anaongeaga tu nonsense. Anaongeanga kitu haieleweki. Anaongeanga kitu hatukatai ni mzee, lakini nijiulize swali. Siwezi kuwa nimezaliwa ukitaka kiti, ukipigana na serikali. Nimekuwa mzima saa hii bado unapigana na serikali? Kwani ni wewe tu, hakuna mtoto mwingine? And I want to kukumbusha Martha Karua. Martha Karua 207, na tulikuwa tumeona kama wewe mama, na tunakupea heshima kama mama kutoka Mount Kenya, lakini mahali umetupeleka sikufichi hata walau. Na ukitaka kudhibitisha, enda pale kwenu nyumbani, mahali MCA hapo kwenu, jaribu kuitana mkutano. Na hakuna kiongozi hata kitu kimbaya sana kama kwako unakataliwa mpaka na watoto wako. Mimi nataka kukumbusha Uhuru Kenyatta, kabla tujaenda election, mimi mwenyewe nilimzungumzia nikamwambia kama mzee, mambo yenye yanafanya haistahili. Kwa nini hebu nikukumbusha kidogo. Ukiwa mzee upate watoto wako wanarushiana maneno, mzee yule mzuri huita watoto wake wote awaulize mahali shida iko. Lakini wewe kazi yako ulikuwa unapiga Ichung'wah, unapiga Kiunjuri, Gachagua unamuendea polisi saa 8 ya usiku akiwa na bibi yake. Kazi yako ulikuwa yeyote anaongea kinyume na wewe unampeleka CID, walikuwa wanajazana kwake. Akina Ndindi Nyoro unamtumia GSU karibu 800. Hiyo ndio ile kazi ulikuwa. Ulikuwa unatuambia vizuri sana ati gazeti ni la kufunga nyama. Juzi nimesikia ukiongea ati media ipewe freedom, na alishindwa kitu kidogo tu.
Kwani wakati ulikuwa na saa hii, kwani hiyo media sio hii? Media yenye ulikuwa unapigana nayo, kwani iligeuka? Mimi nasema hivi na ninarudia hivi, wacha kutubeba vyenye unatupembanga. Na mimi nataka kuambia vijana wa nchi yetu ya Kenya, vyenye wanataka kuharibu kitoweo, hata ugali tutaimwaga chini, sisi wote tukulie chini. Sio kutuletea kinyoriro hapa na ujinga ati ukuje kuleta na kutumia vijana wetu vibaya. Ati unataka kutuambia polisi hata mkitaka kutumia kila kitu tumieni. Tumieni. Na hakuna mtu hata mmoja atamuuliza. Na ikiwa si walituonyesha kamera hao polisi, kama ni wanaume kamili waende katika hizo police station wachukue hao polisi. Kama wao wanajifanya ni viongozi, waende wawashike, waseme huyu ndiye aliua yule. Kama wanajua wanajifanya hapa ati tunatetea raia, raia ngani? Uhuru Kenyatta, watu wa kwako walikukataa. Hakuna mahali unatusaidia wewe. Saa hii sisi tunafikiria vyenye tutakula. Wakati unaleta maandamano Githurai, vijana wengi hapa kwa hii soko ya Githurai hatulipwi per month, wanalipwa kila siku. Wengine kuna wanalipwa 200, wengine 300 na 500. Wakati unaleta hiyo maandamano yako ya upusi, maandamano ya kuharibu nchi mzima, hao watoto unawapeanga chakula. Jana niliuona nyinyi nyote ati mnachanga milioni 1, ati mjue ati sijui mazishi. Mimi nakaa chini najiuliza, kwa nini hungetumia ili milioni 1 uende ununue unga upatie watu wako juu wako na njaa? Kwa nini hamungetoa hizo pesa mupee vijana wenye wako na haja na wana chakula wanunue? Hiyo ndio kusaidia vijana. Because hata kama sahi nikufe, uninunulie sanduku la milioni 1 ama 100,000, hakuna mahali inanisaidia. Wacha kujifanya because ati kuko na ati watu vijana watu wawili watatu wameuawa, ati unakuja na pesa. Kwa nini hizo pesa zako zimepatikana leo? Zilipatikana jana? Tumia pesa zako vizuri. Wacha kutumia pesa za kulipa vijana wakuje huku watuhangaishe, wakuje waharibu biashara zetu. Kwa nini? Na ninarudia hivi, kwa nini sioni ukipeleka industrial area mahali kampuni yako iko? My brother amesema unaanzia Muthaiga na Karen. Sijaiona vijana wakitoka kwako wakianzana na polisi. Wakati ukifukuzwa na polisi, I want to say this. Katiba imesema maandamano ni sawa, lakini tusome hiyo sheria yote. Tena kuna ile mahali police officer lazima wakisema hapana, tuache kujifanya sisi ndio wajua kuliko. Because saa hii na want to address Azimio mpaka hawa vijana wa Azimio. Saa hii wakati because my brother amesema akipatana na mtu wa nduthi watachukua hiyo nduthi. Seriously. Kwani yeye ndiye ako na right kutuliko? Kwani yeye anajifanya ndiyo mzuri kutuliko? Tena nimesikia akisema ati duka ikiwa imefunguliwa ati watahakikisha ifungwe. Kwani wao ndio wako na freedom kutuliko? Wacha kutubeba ujinga. Na vyenye tunaenda kuna mahali tunafika, hata nyinyi police officer tutamwambia mkae kando. Tudeal na hao watu vizuri. Hiyo mawe wanatumianga, hasa sisi tuko na chenye sisi hutumia. Na kila time wakati unaonanga sisi tumenyamaza sana sana ni Mount Kenya region. Because hapa tukiongea the reality, hii Nairobi ni Wakikuyu wamejaa na ni wa Kenya. Mpaka saa hii, hebu toka hapa enda Kisumu. Hoteli mingi za Kisumu sio Wajaluo. Biashara mingi katika Kakamega zile kubwa sio zao, ni za watu kutoka Mount Kenya region. Lakini tunapelekanga huko ili tusaidie mpaka hao vijana wao. Juu nikiweka hoteli nitaajiri kijana wa huko kwao. Wakati nimeweka kampuni huko kwao, naajiri vijana wao.
Lakini ndio wanakuja kuharibu na kujifanya hapa vizuri ati vyenye wanatetea raia. Wanatetea raia gani? Leta familia yako, leta bibi yako, leta watoto wako, wapeleke kwa barabara. Juzi uliambia vijana wasitumie gari za matatu, ati sijui Ruto asipate taksi ya mafuta. Na wewe mwenyewe ile gari unatumia ni la serikali na linalipiwa mafuta. Kwa nini hukutumia miguu? Tungekuona vizuri kutoka Kamukunji mpaka Karen ukienda miguu, kama ni ukweli vyenye unatuambianga hapa. Kwa hivyo wachanga kutueleza vyenye unatuelezanga hapa. I want to say this, na tusikizane na vijana. Hawa viongozi wanatubebanga ujinga. Na I want to say this, na siogopi nikisema hivi. Viongozi nyinyi wa Azimio mwajifanya mlikuwa mnatuambia ati legitimate the government na you are MP. Unalipwa pesa kutoka wapi? Resign now tujue. As a governor ambao unatuambia hutambui William Ruto kama rais, resign now tujue ile government saa hii sio legitimate. Resign. Lakini mwisho wa mwezi unalipwa. Governor unalipwa, senator. I want to address mpaka hao viongozi. Ni mswada gani wamepeleka kwa mbunge ya kusaidia mwananchi vitu zao ziteremke? Walituambia watatuletea financial bill yao. Mpaka wa leo tuengojea, hatujaiona. Kwani iliibwa na Kenya Kwanza? Because you blame kila kitu Kenya Kwanza. Ichung'wah alikuja kwenu akaiba. Because kazi yenu tu ni kuongea maneno ambayo hamkangi chini hata kujiuliza nyinyi wenyewe. Hawa viongozi na wengine wanafanya hivi ni viongozi walikuwa mpaka ministers. Na when the time I see the minister akifanya ujinga kwa barabara juu ya gari, namhurumia sana, because alikuwa na time yake, hakuna kitu tuliona. Wakati ulikuwa minister hukufanya, wakati ulikuwa prime minister, hao raia wenye unasetuambia saa hii walikuwa wapi? Ama walizaliwa jana? Tena nikukumbushe kidogo, umekuwa mbunge, ni pesa hii, pesa za CDF zenye ulifanya, utuelezee vizuri. Na ndiposa tunasema hivi sisi, na nikiongoza mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wa kusema nakuja mpaka kwako Mama Ngina, utuelezee shida ya nchi iko na we mahali unasaidia, utueleze, because saa hii unatuambia aga sijui Suluhu akuja mukae chini mshikanishwe. Mnashikanishwa nini? I want to tell my president William Ruto, nimepigana vita kubwa sana juu yako. Na I want to say this, haki ya Mungu, ile siku utakaa ati nione mumesalimiana, saa hiyo ndio utatujua hata sisi vijana kutoka Mount Kenya region. Saa hiyo ndio utatujua. I want to say this directly. Ile time William Ruto utaenda kushikana na Raila Odinga, ndio utatujua vizuri. Na saa hiyo ndio utatujua ati wakati unaonanga raia ni wakati imenyeshewa sio paka. Kunyamaza kwetu sio kuwa ati sisi ni wajinga. We are a human being na tunajua kitu kama uhai ni kitu kibaya. I want to say this. Mhalifu yeyote sio kushika, because my friend ameniambia uende. I want to be sahi because anataka kujifanya yeye ni mzuri angekuwa police officer. Tueleze saa hii angeenda kushika huyo kijana aje na mawe? Akiwa hivyo na mawe na kurusha vitu, hata kama yeye ni police officer angeenda kushika mtu aje? Tuache kufanya kama tunakaa dunia usiku juu asubuhi tunateremka duniani. Tuelewane na tusikizane vizuri. I want to tell you directly. Na mimi siogopi na mtu yoyote. Na I want to tell you mpaka Githurai, mpaka OCPD wa hapa Githurai.
Ile siku wanasema wanakuja maandamano hapa Githurai, kabla hiyo siku ifike, mimi mwenyewe utaniona your station, tujue kazi yako ni nini na utueleze kazi ya kufanya hiyo siku itakuwa nini na nini. Na ukileta ujinga hata wewe OCPD tutakutoa hapa. Mali ya Mkenya yote ikiharibiwa Githurai, hata wewe utakuwa ukienda nyumbani. Utatueleza kazi yako ni nini. Na hatua wapi? Na hatua wapi? Sisi raia, umekuja hapa kutetea sisi raia wa Githurai. Kwa hivyo kitu ile siku atakuja hapa, hata tulikuwa tumemngojea Wednesday venye walikuwa wanatuambia atakuja. Na uliniona katika your station, mimi mwenyewe nilikuja. Na I want to tell you the same same nilikuambia, hivyo ndivyo nitakuja kukuelezea. Because mimi nakula hii soko, kila kitu ni hapa soko, sio kukuja kuharibu soko yetu. Kwa hivyo I want to malizia na kusema hivi. Hii Kenya sio ya Raila Odinga, sio ya Kalonzo Musyoka, sio ya Uhuru Kenyatta, sio ya Mwangi wa Iria, sio ya William Ruto, sio ya Gachagua. Ni sisi wetu wa Kenya. Sisi wetu wa Kenya wote. I want to deal with you. Na vijana wenzangu hapa. Na kama ni wanaume wakuja Githurai. Asante.